Karibu kwenye studio zetu Mama B wa Moja Nditi, karibu.
Asante sana.
Na kama sikosei, umecheza kama mamake Fred Kiluswa kwenye tamthilia ya Lawama, eh? Akifahamika mle kama Mamtei, kama Matei, si ndio? Mamtei, Matei, Matei, naam, kama Matei, eh?
Matei.
Ulicheza naye mle kama mwanao.
Ndio.
Ndio, karibu. Leo tunakuja kumzungumzia, tunataka tujue vitu vingi kutoka kwako kupitia yeye marehemu.
Asante sana.
Ndio.
Kama ulivyosema mwanzo, mimi Matei nimekuja kukutana naye yani kwenye tamthilia yangu ya kwanza ni ya Lawama.
Mm. Okay.
Na tulicheza kama mama na mtoto wake.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Pia nashukuru sana Mwenyezi Mungu amenijalia.
Mm.
Nilikuwa natamani sana iko siku moja nicheze na Matei na Mwenyezi Mungu amebariki, nimecheza naye, kwa hiyo nafurahi sana.
Mm. Mm. Okay. Sawa. So pale yule mtu ambaye ndo anagawa hizi cast, hizi characters anagawa, alipokuteua wewe alafu akakupatia Matei ambaye ni mpendwa wetu Fredi kwamba acheze kama mwanao, ulikuwa na ukakasi kidogo kupokea hiyo karakta ama uliipokeaje? Kwa sababu kabla hapo kujua ni mtu namna gani, si ndio?
Ndio.
Sasa wakati yule producer ambaye ndo anagawa zile karakta na nini, wakati anakupa hiyo karakta na anakuletea Fredi kama mwanao katika hilo igizo, hakukuwa na ukakasi kupokea hiyo karakta?
Hapana, sikuwa na ukakasi. Kwanza nilifurahi, pili nikasema nitafanya vizuri kwa sababu hata nayecheza naye pia ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana nicheze naye.
Mm. Mm. Okay. Kwa nini ulikuwa unatamani sana ucheze naye?
Kwa sababu nilikuwa naangalia tamthilia zake nyingi, yani uchezaji wake nilikuwa naupenda.
Mm.
Yani ni hivyo.
Wakati mna rekodi hajawahi kukukwaza mpaka ukajuta kwa nini mipango na wewe?
Hapana, hajawahi kunikwaza. Ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi na alikuwa nikifika tu, mama njoo pembeni tufanye lieso, tunafanya lieso, hivi hapa itakuwa sawa, hiki tufanye, hiki tuzidishe, hiki tupunguze hiki, ili kitu kiwe kizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa nikimuuliza hata kitu, nikimshauri ananielewa na ananifahamisha pia vizuri.
Okay. Matarajio yako yalikuwa makubwa kiasi gani juu ya Fredi?
Matarajio yangu yalikuwa makubwa zaidi kwa sababu natamani niendelee kufanya kazi nyingi zaidi na yeye, lakini Mwenyezi Mungu pia na yeye ana yake kuliko matarajio yangu mimi.
Mm.
Kwa hiyo hapo nilipofikia nasema alhamdulillah, lakini angekuwepo ningependa zaidi, yani nifanye naye kazi nyingi nyingi.
Mm. Okay. Taarifa za msiba wa Fredi ambaye ni mwanao Matei kwenye Lawama ulizipokea ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nilizipokea nikiwa nyumbani. Nilikuwa tayari najiandaa kwenda kulala. Nikapata tu simu moja ya Mele mwanangu nilicheza naye kwenye Lawama. Ni Mele lakini ni mwanangu kwenye Lawama. Akanipigia simu, alo mama, vipi mbona usiku? Ananiambia, analia.
Mm.
Ananiambia mama kuna shida, kuna shida. Fredi amefariki. Fredi Kiluswa. Akaniambia. Pale pale nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kupokea msiba jamani ni kitu kigumu. Hususan kwa sababu Matei tumemzoea sana sana, yani sana. Kwa sababu mimi toka nimecheza ile tamthilia, mimi jina langu la kuitwa Mama Tekla lilikufa kabisa.
Mm. Mm.
Mimi naitwa Mama Matei, familia yangu, majirani, yani na halijafutika mpaka hivi ninavyosema. Halijafutika na mimi bado naitwa Mama Matei.
Mm. Okay, ulishawahi kukutana na mama yake mzazi Matei na ukajiproud mbele yake, na mimi ni mama Fredi?
Niliwahi kukutana naye, lakini niliwahi kukutana naye kipindi cha msiba.
Ilikuwaje?
Mlipokutana pale mama ambaye mmemzaa mtu mmoja mpendwa ambaye ndo tunamzungumzia sasa.
Jamani, acheni sisi tuliopitia, yani kuitwa mama, yani tuna watoto, ni msiba, ni kitu kigumu sana sana, yani sijui hata nisemaje, maana tulikumbatiana na kulia na kulia na kulia, yani hey, sijui hata nizungumzieje, yani nashindwa kuizungumzia yani.
Mm. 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 Yaani naye Mama Matei alikupokea kama ni mama wa mwanawe.
Yani ile nafika tu Mama Matei aliniwao akanifanyia tu hivi. Yani acha tu kwa kweli.
Kwa hiyo mamake Fred alikuwa anatazama mchezo wenu wa Lawama.
Alikuwa anatizama
Kwa hiyo alikuwa ni mshabiki wako.
sana.
Sasa kipindi kile mko ndani kwa mfiwa, ilikuwaje mkitazamana? Picha yake ilikuwaje wakati Fred yuko ndani ama yuko hospitali mochwari pale mnatazamana na mamake mzazi kabisa wa Fred ambaye wewe umeigiza naye tu kama mama mzazi lakini si mamake mzazi. Ilikuwaje hiyo picha? Ulikuwa unamtazama vipi mama?
Yani hata la kuzungumza yani sina. Yani unatizama lakini yani ni vilio tu yani ni machozi yanatoka. Yani ni hivyo yani ndio tushakuwa na msiba mzito. Hakuna cha zaidi yani zaidi ya yani ni huzuni tu pale ulitawala.
Jinsi Fred ulivyompenda na ulivyompokea kama ni msanii mwenzako. Je, unaweza ukapeleka lawama zozote kwa Mwenyezi Mungu aliyefanya tendo la kumchukua?
Mungu alaumiwi, na Mungu lolote atakalolipanga Mungu hakuna binadamu anaweza kupinga. Hilo tu lazima tukubali na tukubaliane. Kikubwa tunamuombea Mungu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema na amsamehe makosa yake, ni basi.
Haukuwahi kukufuru baada ya kuona kweli Fred amefariki? Kwa sababu mapenzi yako na Fred, karakta mliocheza ilikuwa ni karakta kubwa na mapenzi makubwa na mlihiti, yani mlikwenda wote. Haukuwahi kukufuru baada ya kuona msiba wake?
Hapana, yani uwezi kukufuru ila uamini kilichotokea. Japo kifo kipo na kimeumbwa.
Mm.
Lakini hapana, yani kuamini inakuwa ngumu, lakini ndio inabidi uamini.
Okay. Wakati wa uhai wake unakumbuka kitu gani ambacho alikifanya wakati wa uhai wake?
Fred alifanya vingi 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 sana. Yaani vingi, lakini nakumbuka kimoja, tuko tunaenda kushuti Madale.
Mm.
Madam akamwambia Fred, gari hiyo endesha. Ah, bwana, kilichotukuta.
Mm.
Fred alikuwa anasinzia.
Mm. Huko anaendesha.
Yaani pale huko anaendesha. Yeah. Yaani pale, yani pressure ikaja ikapanda, ananiambia mama, mama tulia, niko sawa, niko sawa. Uko sawa baba, wakati mimi nakuona kabisa unasinzia.
Mm.
Yaani hicho kitu yani siwezi kukisahau.
Kwa hiyo mlifikaje sasa?
Badala ya hapo namwambia mwanangu, mimi utaniua na pressure, jitahidi usilale. Ananiambia nisemeshe, umenyamaza kimya, wewe niongeleshe. Nikuongeleshe nini vyovyote basi nikawa tunaongea. Tufike salama, endesha baba yangu. Yani hivyo, yani namuongelesha ili mradi tufike.
Fike salama. Okay, na ukaamua kuwa mtumwa sasa kuongea.
Nikawa naongea ili mradi tufike, na tulipofika tu akaniambia unaona tumefika salama kwa sababu ulikuwa unaniongelesha.
Okay. Ugumu gani ulipata kufanya naye kazi?
Sikupata ugumu, lakini alikuwepo Fred ananiandaa, ananiambia mama, tukae pembeni, usiniogope, kuwa free, niulize na tufanye kitu kizuri. Kwa hiyo tukawa tunakaa pembeni tunafanya rehearsal, afu ananiambia teki moja tu. Na kweli tukienda pale teki moja tumeua, umeona eh? Hivyo yani.
Okay. Kwa hiyo kupata ugumu, ulikuwa una relax tu.
Na sikupata nilikuwa na relax kwa kweli, sikupata ugumu wote kwa sababu yeye mwenyewe pia hakunionyesha ile hali ya kusema mimi superstar.
Mm.
Alikuwa tu yani mama mama.
Okay. Mtaani watu walikuwa wanakuchukulia vipi? Alikupa heshima kiasi gani ulivyocheza naye mtaani?
Alinipa heshima kubwa sana, na ndio maana nakwambia yani mpaka leo jina la Mama Matei alijafa, bado linatumika hilo hilo.
Mm.
Kwa hiyo watu wakiniona Mama Matei pole, Mama Matei pole, yani hivyo. Na walikuwa wanasema ngoja tumpigie simu mama yake tujue kama kweli amefariki Fredi.
Basi wakawa wakinipigia nikiambiwa ni ukweli ni hivyo. Basi pole, yani pole ndo zilikuwa nyingi mpaka majirani wengine tukatoka tukashirikiana kwenye msiba twende tukawa hivyo yani.
Yaani kuna watu wengine walikuwa wanajua kama ni mwanao kweli wa kumzaa, sio wa hati.
Hawakuamini kama wakati wengine walikuwa wanaamini twende kwenye msiba, kwa wamenipeleka, tumeenda, tumezika, tukarudi.
Unaweza ukaniambia nini siri ya mafanikio yake? Kwa nini aliweza kuika kwa ghafla?
Yaani mimi nafikiri ni mafanikio ya Fredi, uchezaji wake, respect, heshima, hivyo na kuthamini kazi yake.
Wewe ulibahatika kufanya kazi naye moja tu, lakini matarajio yako yalikuwa kufanya kazi nayo nyingi.
Nyingi tu.
Eh? Leo ukipewa nafasi ya kuchagua, kati ya Fred arudi au wewe uache kazi ya sanaa,
Ni bora Fredi arudi kwa sababu si mimi namhitaji, familia inamhitaji, mama anamhitaji, hivyo yani.
kwa uko tayari kuacha kazi zako?
Mimi nitaacha sanaa ili mradi Fredi yeye arudi, kwa sababu hamna anayependa afiwe katika hii dunia, ila kifo kimeumbwa na lazima tufe.
Kuna siku ulikaa Fred akakujia, ulikaa tu sehemu mwenye peke yako, ulikuwa bored na nini, Fred akakujia alipotoka huko.
Nakumbuka siku hiyo nimetoka zangu msikitini kuswali, nikasema, nilishika si hela kubwa, ni kidogo tu, nikasema hii hela ni sadaka kwa ajili ya Fredi. E Mwenyezi Mungu, huko aliko mpunguzie adhabu ya kabri na umweke mahali pema peponi, kwa sababu hii njia kila mtu atapita kwa wakati wake. Nikaiweka ile sadaka yangu, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikarudi nyumbani, nilikuwa siku hiyo pia nimepanga kuwarehemu wazee kwa pamoja, ikiwemo nikamuuliza ustazi, hivi naweza nikalitaja jina la Fredi hali ya kuwa sio dini yake? Akaniambia hapana, hiyo ukiwa unamuombea mtu marehemu yoyote inafika kwa Mungu bila kuchagua hii ni dini yake au si dini yake. Kwa maana hiyo mimi na kawaida nakaa na warehemu wazee, lakini Fredi lazima pia ni mrehemu.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo familia akashangaa, mama, yani kaka Fredi yuko katika moyo wako na familia. Nikamwambia yeye, kwa sababu nimefanya naye kazi vizuri, na licha kufanya naye, dini pia inasema anayetangulia tumuombe dua.
Okay. Kwa hiyo mapenzi yako makubwa sana mpaka kwa kumwombea mema kiasi hicho. Kwa hiyo yote, pongezi zako unazipeleka wapi? Ambao watu gani ambao walikufanya ukutane na Fred mpaka ikafikia tena mkawa family friends?
Mimi nashukuru uongozi wa Empire Lokoma, bosi wangu Johari, chifu, wao ndo wamesababisha mimi kukutana na Fredi, kunichezesha na Fredi, kuniamini kwamba mimi naweza nikacheza na Fredi. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie, awape umri mrefu, awaondolee maradhi, mitihani, awajalie wapate kazi nyingi na nyingi tuendelee kufanya.
Okay. Mwezi unaokuja tunakwenda kutimiza mwaka mmoja wa kumpoteza au wa kuishi bila mpendwa wetu Fred Kilusa. Una lipi la kuzungumza juu ya Fred?
Yaani kikubwa Mwenyezi Mungu tunayemuomba Fredi huko aliko alikolala, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, ampunguzie adhabu ya kabri. Binadamu si tunafanya mambo mengi sana, lakini Allah peke yake ndo mwenye kujua. Kwa hiyo hakuna kikubwa zaidi ya kumwombea dua.
Marehemu wakati yuko uhai wake, hamna siku hata alikuja kukushtakia kwamba ana matatizo kwenye familia yake na nini? Hakukufanya kama mshauri sehemu ya maisha yake?
Ni mengi tu alikuwa akiniuliza, alikuwa anataka nimwambie nifanye nini na nifanyeje ili yale yaishe au yawepo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo siwezi kukuviacha wazi kwa sababu tuko tunaongea siri mama na mwanae. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambayo ameomba ushauri, ananiambia kwamba wewe mama umepitia vitu vingi, umezaliwa muda mrefu, umetangulia kuzaliwa kabla yangu. Kwa hiyo kuna vitu na ambavyo mimi naomba unishauri kadhaa kadhaa kadhaa. Tuko tunashauriana na namwambia hivyo.
Okay. Leo ukimuona mwanao Mary inakuja picha gani? Unapata wakati gani mgumu? Kwa sababu kwenye Lawama ulizoea kuwaona wote, leo namuona Mele ikiwa matembezini, hata kwenye seti, picha unaipata inakuja picha gani akilini mwako? Macho yako yanaona nini?
Yaani sio na Mele tu, kwa sababu kuna Chande na Mele. Yaani Matei ameshatoka, wamebaki wawili, yani sijui hata nasemaje kwa kweli, lakini ndo siwezi kumkufuru Mungu. Mungu ndo ameshaandika, lakini inauma. Inauma kwa sababu nilitegemea leo Fred atakuja ofisini, shikamoo mama, Damele njoo, mama njoo, kuna jambo limenikwaza, ulinishauri lakini naona hiki hiki, yani ni hivyo yani.
Tamthilia ya Lawama unaipa nafasi gani katika moyo wako na katika maisha yako yote?
Naipa nafasi kubwa sana sana. Kwanza ndio imenitambulisha, imeniheshimisha, nimefanya watu mbalimbali kunijua. Kwa hiyo naipa nafasi kubwa sana.
Ni nafasi kubwa sana. Na ukiitazama Lawama unaweza ukaimaliza?
Huwezi kuimaliza kwa sababu yani lawama imebeba vitu vingi na imebeba lawama. Yani lawama kama bado inaendelea. Lakini je, najiuliza leo hii lawama itaendelea hali ya kuwa simuoni Matei? Hiyo itakuwa lawama kweli? Itaweza kuendelea vile ambavyo mimi nafikiria? Yani
Okay. Hii ni kumbukizi ya mpendwa wetu Fred Kiluswa ambaye ametutoka takriban mwaka sasa unakwenda kutimiza, yeye akiwa amelala chini ya ardhi, wala hasemi na wala haoni na wala hasikii. Lakini sisi tuliobaki tuliofanya naye kazi, hata wale tuliokuwa tunamtazama kwa kazi yake anayoifanya, basi ni wakati wetu sasa wa kumkumbuka na wa kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, maana alipolala ni pagumu sana pale, huwezi ukalala ukafurahia pale. Yeye ndo anajua mangapi anayapitia pale, mimi na wewe hatujui, lakini sisi tuna haki moja tu ya kufanya mbele yake mpendwa wetu, hasa kwa wakati huu ambao anatimiza mwaka mmoja alali bila kufumbua macho wala kusema, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amuondolee adhabu yake, amuondolee shida zake, amuondolee matatizo yake, kwa maana njia yetu sote ni moja.
Amina.
Hata uwe nani, ipo siku ikifika tu utakwenda. Na hapa leo kudhihirisha hilo kwamba sisi si lolote si chochote, tunamkumbuka mpendwa wetu, lakini pia na sisi nyuma watu watatukumbuka kama tulivyomkumbuka yeye. Huu ni mwaka mmoja tokea kipenzi chetu, kipenzi cha tasnia Fred Kiluswa haiage dunia inakwenda kutimia. Bado niko hapa na bado tunaenda kuzungumza hapa. Mama, bado tupo, nafikiri bado tupo. Ni vile ambavyo mapenzi yanavyouma. Kifo kisikie tu kwa mtu ambaye umjui na uko naye karibu, lakini kisikupate kwa mtu wako karibu. Moment anayopitia mama, nafikiri hata wewe kwa wakati wako unamtazama utakuwa umepitia. Hatujui kwa nani, iwe kwa mtoto au kwa baba au kwa rafiki au kwa mpenzi au kwa jamaa, lakini utakuwa umepitia moment. Huu ni mwaka mmoja tokea mpendwa wetu alale katika mavumbi. Tulikuja kutoka kwenye mavumbi na tutarejea kwenye mavumbi siku yake ikifika. Kwa moment aliyokuwa nayo mama, naomba niende mapumziko. Baada ya muda tutaendelea kusonga mbele kwenye kumbukizi ya mpendwa wetu Fred Kiluswa. Hii ndio habari ya sasa.